Ni katika uwanja wa Kumbi, wadi ya Wangi, katika kaunti ya Murang'a, ambapo wakaazi walikusanyika kuandika kisiri majina ya watu wanaoshukiwa kuhusika na ulaguzi wa dawa za kulevya na uuzaji wa pombe haramu.
Tafadhali our volunteers wako wapi?
Katika shughuli iliyoandaliwa na mkurugenzi wa Ahadi Kenya Daktari Stanley Kamau, wakaazi hao waliomba maafisa wa polisi kuchunguza majina yaliyoandikwa, wakiongeza kuwa visa vya uuzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya vimeongezeka sana katika sehemu hiyo, hali inayopasa kudhibitiwa.
So hakuna haja ya mtu anashikwa akiuza pombe, mtu anashikwa akiuza bangi, alafu akipelekwa police station huyo mtu anaachiliwa, kesho anaenda kuuza pahali ingine.
Kamau alisema kuwa alijitokeza na mtindo huo kwa sababu watu wanaojihusisha na visa hivyo wanajulikana na wananchi.
We cannot allow to have unproductive community when we know who the peddlers are and nani anauza hii bangi, nani anauza pombe haramu, si ndio?
Alisikitika kwamba vijana katika kaunti ya Murang'a wamejiingiza katika uvutaji wa bangi na unywaji wa pombe haramu kupindukia na kuwafanya kuwa watepetevu.
Anybody who is selling bangi, anybody who is selling hiyo inaitwa illicit brew, sasa wajue wamefika kwa sababu hii campaign tutaifanya na nyinyi wananchi.
Msaidizi wa kaunti kamishna wa eneo hilo Beatrice Kibelekenya aliwashauri wakazi wawe na uwazi wakati wa kuandika majina wala sio kulipiza kisasi ama chuki.
Tukue very serious, tuungane mkono, tushirikiane kabisa, na usiogope kila mtu atasema. We want to save our generation.
Akiongea baada ya kupokea kijisanduku chenye majina, kamanda wa polisi wa kaunti David Mathew alisema watafanya uchunguzi wa kina na kuwanasa washukiwa.
Mumenipa habari yote hapa. Nimechukua majina yale ambayo mmeweza kupeana hapa. You have given these names voluntarily. It is our responsibility as a security agency to investigate these names and the people that are involved in this to the end.
Aliwashauri wakazi waendelee kutoa ripoti itakayowezesha kukabiliana na walaguzi wa dawa za kulevya na uuzaji wa pombe haramu.
Hapa ni mwanzo mpya kuhakikisha kwamba wanaohusika na pombe haramu na madawa ya kulevya hamna mahali pa kukaa hapa Murang'a.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.